Anasema walipomaliza kutoa wakafurahi. Tunahitaji kanisa ambalo likimaliza kutoa watu wanafurahi. Ajenda ya kutoa ni ajenda ya kufurahisha. Sasa wengine tumeichukua ajenda ya kutoa kuwa ni kitu cha karaha, kuwa ni kitu cha maumivu, kuwa ni kitu cha kuonea haya, kuonea aibu. Biblia inasema walipomaliza kutoa wakafurahi. Kwa nini wanafurahi? Kwa sababu maisha yao yanakwenda kufunguliwa, maana Biblia imetuambia nijaribuni kwa njia hiyo niwafungulie milango ya wapi? Hasa hawa wamekwisha kutoa na hivyo wanaondoka wakiwa na furaha, maana milango yao ya baraka iko wapi? Iko wazi. Mungu atusaidie sana. Sasa leo tunasogea mbele kidogo. Nilikuwa ninamalizia kile ambacho tulikifanya jana. Mathayo sura ya 6 na fungu la 20 hadi la 21. Mathayo sura ya 6
Anasema hivi, bali jiwekeni hazina mbinguni.
anasema bali jiwekeeni, au tuanzie fungu la 19.
Anasema hivi, msijiwekee hazina duniani,
Anasema usijiwekee hazina wapi? Duniani.
nondo na kutu viharibupo,
Anasema usijiwekee hazina duniani.
Na wevi huvunja na kuiba.
Na wevi huvunja na kuiba.
Bali jiwekeni hazina mbinguni,
Anasema bali jiwekeeni hazina mbinguni,
kusikoharibika kitu,
kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu,
kwa nondo wala wevi hawavunji wala hawaibi.
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Asante sana. Biblia inatuambia kuna maeneo mawili makubwa ya kuweka hazina zetu na mioyo yetu. Kuna maeneo makubwa mawili ya kuweka mioyo yetu na hazina zetu. Na Biblia inataja maeneo haya mawili makubwa ambayo mwanadamu anaweza kuweka moyo wake na hazina yake. Anasema moja ni kuweka hazina duniani. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ambayo mwanadamu anaweza kuwekeza. Na Biblia imetuambia ikiwa mwanadamu atawekeza hazina yake duniani, na moyo wake pia atauwekeza wapi? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia mahali moyo wako ulipo ndipo na hazina yako pia itakapokuwapo. Na hivyo ikiwa mwanadamu atachagua kuweka hazina yake duniani, moja kwa moja na moyo wake pia atakuwa ameweka wapi? Sasa Biblia inasema baada ya kuchagua mahali pa kuweka, lakini duniani kuna nondo, wevi na kutu vinapoweza kuharibu. Sasa nisikilize vizuri, Biblia inaposema moyo wako ulipo ndipo na hazina yako itakapokuwepo, lakini anatuambia hapo mahali pa kwanza ambapo ni duniani kuna wevi. Si wevi peke yake, kuna nondo na kutu ambavyo vinaweza kuharibu. Sasa Biblia inaposema vinaweza kuharibu, haina maana ya kwamba vinaharibu mali peke yake. Isikilize vizuri. Yaani ukishakubali kuwekeza moyo wako duniani, Biblia imeshatuambia hapo kuna nondo, wezi na kutu vinavyoweza kufanya nini? Kuharibu. Na kama moyo wako upo na wenyewe upo kwenye hatari ya kuharibiwa. Halafu anasema sehemu nyingine ya kuweka hazina ni wapi? Mbinguni. Na huko anasema hakuna wevi, kutu wala nini, wala nondo ambavyo vinaweza kuharibu. Nisikilize vizuri. Sasa mwanadamu anapewa nafasi ya kuchagua ni wapi aamue kuwekeza, Ni wapi aamue kufanya store yake? Je, ni duniani ama ni mbinguni? Lakini Biblia imeshatuambia duniani ukishaamua kuwekeza upo kwenye eneo la uharibifu. Nisikilize vizuri. Na hivyo Mungu anaposhughulika na masuala yetu ya mali na fedha, jana niliwaambia anashughulika na moyo wetu. Maana niliwaambia jana hakuna uwezekano wa kumtenganisha mwanadamu pamoja na mali na fedha. Na hivyo ili amuokoe mwanadamu, Mungu anahitaji mali na fedha. Maana akishapata mali na fedha amepata moyo. Najua hujanielewa vizuri. Yaani hoja ya Mungu sio pesa, ni moyo. Ila shida ya moyo ni vitu. Sasa ataupataje moyo? Anajenga hoja, anatuambia ili aupate moyo atahitaji nini? Vitu. Na ili apate vitu atapata na nini? Na moyo. Nisikilize vizuri. Na anasema hivi viwili vikiambatana vikawekezwa mbinguni, hakuna mtu anayeweza kuviharibu. Hivi vitu viwili vikiambatana na vikawekezwa mbinguni, hakuna anayeweza kuviharibu. Lakini anasema ikiwa hivi vitu vitawekezwa duniani vitaharibika. Na maisha yetu wengi yanaharibika kwa kuwa tumewekeza mahali panapoharibika. Sasa Mungu anachofanya ni nini? Anachukua mioyo yetu na hazina yetu kutoka duniani. Na Biblia imetuambia hapa duniani kuna mfalme wa dunia ambaye ukiwekeza kwake anakuwa mtawala wako. Na jana fungu likatuambia sisi ni wa baba yetu, ni wa baba yetu nani? Ibilisi. Nisikilize vizuri. Na hivyo Mungu anapohitaji kuchukua mioyo yetu na mali zetu ni kutuondoa kwenye uwanja wa kushindwa. Haujanielewa vizuri. Mungu anapokuita kumtolea, anakuita kumtolea ili akuondoe kwenye kiwanja cha kushindwa. Tabu tulio nayo, tunang'ang'ania sehemu ya kushindwa. Mungu atusaidie sana. Wangapi wananielewa lakini? Wangapi wananielewa? Kama haujanielewa, kuwa tu mwaminifu. Kama haujanielewa, sema pastor sijaelewa, nitatumia lugha rahisi zaidi. Biblia imetuambia kuna sehemu kuu mbili za kuwekeza. Kuwekeza duniani ama kuwekeza mbinguni. Lakini Biblia inatuambia kuwekeza duniani ni kuwekeza kwenye uharibifu. Na hivyo ili tupate msaada wa kutokuharibikiwa, Mungu ametushauri kuwekeza mbinguni. Na kuwekeza mbinguni ndio usalama wa maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwekeza duniani utapoteza vitu pamoja na roho. Unaipotezaje? Kwa sababu Biblia imeshatuambia yuko anayeiharibu. Na hivyo hautaweza kuokolewa maana umeharibikiwa. Kutuita kutoa, anatusaidia kuwa washindi. Na yeyote atakayekubaliana na mpango wa Mungu wa kutoa, amefungua milango ya kuwa mshindi. Nataka nisogee mbele kidogo. Katika kitabu cha Luka sura 18 fungu la 20.
Anasema hivi:
Yes.
wazijua amri:
Unazijua amri?
usizini, usiue,
Usizini. Anyway, unaweza ukaanzia 21.
na
Unaweza ukaanzia fungu la 21 ili tupate kisa vizuri, nisikatishe katikati.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akasema, unaweza ukaanzia pia 18.
Anasema hivi. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza
Anasema mtu mmoja mkubwa alimuuliza akisema, Mwalimu mwema,
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima
anasema ni kipi naweza kukifanya, yani kinachoshikika, yani unaweza ukanipatia nini ninachoweza kufanya, assignment, yani unipe assignment ya kufanya ili niweze kufanya nini?
milele?
Kurithi uzima wa milele.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
ndiye Mungu. Wazijua amri?
Anasema unazijua amri? Maana si ameuliza kitu anachopaswa kufanya ili arithi uzima wa nini? Si anataka kitu?
Nimeshika tangu.
Haya ya amri hizi 10 tangu utoto wangu mimi nimezishika.
Yesu aliposikia hayo alimwambia,
Yesu aliposikia hayo akamwambia,
umepungukiwa na neno moja
umepungukiwa na neno moja bado.
bado. Viuze ulivyo navyo vyote,
Anasema uza ulivyo navyo ukawagawie maskini,
ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni,
nawe utakuwa na hazina wapi?
kisha njoo unifuate.
Ajenda ya Mungu ni wapi sasa? Anasema wewe nenda ukauze, na ajenda yangu hapa sio kwenda kuuza, ili usio ukatoka kwa pastor amesema tukauze. Ajenda yangu sio kuuza, isipokuwa ajenda yangu ni kwamba anakuja mtu anayetaka kuambiwa afanye nini ili aweze kuurithi uzima wa nini? Wa milele. Sikiliza, anaambiwa jambo la kwanza, unafahamu amri? Kwa hiyo ikiwa unahitaji ajenda ya uzima wa milele, pastor, Biblia inatuambia jambo la kwanza uwe na nini? Amri. Ajenda ni kwenda mbinguni, unapungukiwa na nini?
Neno moja,
Na neno moja ambalo ni nini?
viuze vyote ulivyo navyo.
Ajenda sio kuuza vyote, ajenda ni kutoa. Ajenda ambayo imemuumiza huyu kijana ni ajenda ya kutoa, maana ajenda ya kutoa ndiyo inayotengeneza hazina. Na hivyo kijana anaambiwa unapungukiwa na ajenda ya matoleo katika sifa ya kwenda wapi? Mbinguni. Na hivyo anaambiwa sasa, ili upate sifa, nenda ukauze vyote ulivyo navyo, halafu wagawie nani? Masikini. Na baada tu ya kufanya hivyo, anaambiwa utakuwa umejiwekea hazina wapi? Kwa nini? Kwa sababu kijana alishika amri lakini hakuwa na hazina. Na nimewaambia mahali hazina ilipo ndipo na moyo wa mtu utakapokuwapo. Sasa kuna mahusiano makubwa mno kati ya amri pamoja na matoleo. Na nimewaambia siku za usoni nitaeleza hayo mambo mawili makubwa. Lakini leo nataka unielewe ya kwamba ili uwe na sifa ya kuingia mbinguni, Biblia imetuambia lazima uwe na ajenda ya mambo mawili makubwa ambayo ni amri ya Mungu pamoja na nini? Na matoleo. Kwa nini? Kwa sababu amri ni upendo na matoleo ni upendo. Na sasa kijana anaambiwa unapungukiwa na jambo moja. Habari ya kutunza Sabato, kijana anasema hiyo sina shida nayo. Na Yesu anamwambia ni kweli. Ikiwa ni habari ya kuto kushuhudia uongo, hiyo mbona ninaifanya? Na Yesu anamwambia ni kweli, lakini unapungukiwa na jambo moja, na hilo si lingine, ni matoleo. Jana niliwaambia tunapozungumza habari ya matoleo, habari ya uwakili, tunashughulika sana na wokovu wa mtu zaidi kuliko mali na fedha. Maana ni kwa kupitia fedha na mali ndipo moyo wa mtu waweza kupatikana. Na wengi, Biblia inasema, kwa kupenda fedha na mali wamejiumiza kwa maumivu namna gani? Mengi.
Mungu atusaidie sana.
22 hiyo. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Uuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Uwe mfuasi.
23. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali, sema kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa Mungu?
Kwa nini? Kwa sababu moyo wa kijana ulishikamana na mali, na alipoambiwa avilete kwa Bwana akataka kuleta moyo na kuacha mali. Kama ambavyo wengi tutakataliwa kwa kuwa tunataka kuleta mioyo lakini hatutaki kuleta mali. Na nimewaambia hakuna uwezekano wa kuleta mali ukaacha moyo, maana Biblia inasema hauwezi kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Mungu anataka mali na moyo. Sisi tunataka moyo tuache mali. Aliambiwa nenda ukauze kisha uje unifuate, uwe mfuasi wangu. Kijana alitamani mali kuliko Yesu aliye na mali. Kijana alitamani mali kuliko Yesu mwenye mali. Jioni ya leo Yesu awe wa kwanza kwenye maisha yako, halafu mambo mengine yafuate baadaye. Wangapi wanasema Yesu anisaidie sana? Nipatie Biblia yangu hapo, tutakwenda katika ibada ya matoleo jioni ya leo katika kitabu cha Samuel, katika kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza na fungu na sura ya 7. Samuel ni wa kwanza sura ya 7 na fungu la 9. Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo changa akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamwitikia. Hata Samueli ni fungu la 10, alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga gurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Alipokwisha kutoa sadaka, Biblia inasema akaomba, halafu Mungu akamsikia. Halafu badala ya Israeli kwenda kupigana, Mungu akapigana badala yao. Walipotoa nini? Sadaka. Sikiliza, ziko vita zingine hatutapigana, ila tutazitolea sadaka. Yaani ushindi wa vita zingine hatutapigana. Na huwa ninawaambia mara nyingi, kwa kuwa shetani anafahamu nguvu ya sadaka, ametufunga kwenye matukio. Lakini sadaka inapaswa kuwa maisha ya Mkristo. Yaani kila unapodhani kuna shida kwenye maisha, wewe toa sadaka. Fanya sadaka kuwa maisha. Zipo vita za aina nyingi na nyingi hatutashinda ikiwa hatutatoa sadaka. Mpaka tumeelewa nguvu ya sadaka na kumuomba Mungu kupitia sadaka zetu. Biblia inasema Samuel alipotoa sadaka akamuomba Mungu, alafu Mungu akamsikia, halafu Mungu akapigana vita badala yake, na Israeli wakashinda kwa Jioni ya leo shika tena sadaka mkononi mwako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya sadaka hii. Iseme tu moyoni mwako kwa kadri unavyoona una vita fulani unayopigana kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, mweleze Mungu. Na baada ya kushika sadaka hiyo, simama. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya baraka wa ibada ya jioni ya leo. Lakini asante kwa ajili ya mbaraka wa somo la matoleo jioni ya leo. Israeli walipokabiliwa na Wafilisti waliamua kutoa sadaka, na wewe ukapigana vita ile kwa niaba yao. Sasa watoto wako hawa wameshika sadaka mikononi mwao. Ziko vita mbalimbali wanapigana kwenye maisha yao. Vita zingine ni ngumu mno, hawawezi kushinda peke yao. Kwa kuwa Yesu wameunganisha sadaka zao na maombi yao, ninaomba ukawapiganie. Kawapiganie katika afya zao, kawapiganie katika biashara, kawapiganie katika malezi ya watoto, kawapiganie katika ajira zao. Baba, wengine wana mapambano ya mikopo, kawapiganie katika mikopo. Baada ya sadaka hii, nenda ukatoe majibu ya ushindi, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.